Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na mahojiano yetu na baadhi ya taasisi ambazo zimekamilisha na zimetekeleza kwa ukamilifu wa hali ya juu na ibada ya haji ya mwaka 2025, sawa ni viongozi au mahujaji. Aliokuwa mbele yenu ni Dokta, ni Hajjat, ni Profesa Mariam. Mariam nani? Taasisi gani? Mwenyewe atawaambia, lakini pia atashare na uzoefu wake katika ibada hizi za haji na nini usiri wa kuwa na mafanikio hayo ambayo anayo. Hajat, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Kwanza hongera sana Hajat kwa kuweza kukamilisha ibada mwaka huu 2025 na mahujaji wako wote.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajat, kwa uchache wewe ni nani Hajat?
Mimi jina langu ni Mariam Osman ambaye ni mwanzilishi wa agency yetu inaitwa M2 Travel.
M2 Travel.
Yes, niko mimi na mume wangu Mohsin Mohamed Hussein, lakini ndo mume wangu kidogo mgonjwa, imebidi sasa mimi ndo nimsaidie mpaka tukafikia katika kiwango hichi inshallah.
Okay. Tayib. Ndio. Mashallah. Unawezaje kumudu Hajat Mariam shughuli za haji ambazo zina changamoto mbalimbali na wewe ni mwanamke?
Kwanza nitasema alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu kanijalia, japokuwa ni mwanamke, lakini nimepata mahujaji ambao nao pia wananisaidia katika huu grupu. Kama safari hii nimempata kaka mmoja yuko na mie Bennett anaongea Kiarabu. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mashallah. Hajat, ni ngumu kiasi gani kuwa mlizoea kuja wawili, wewe na mume wako kama mmiliki wa taasisi, na sasa hivi uko peke yako? Ni ngumu kiasi gani kutekeleza majukumu haya?
Ni ngumu sana, lakini najitahidi kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu naye ananisaidishia alhamdulillahi rabbil alamin, kulimudu yani kupeleka logistics zote hizi mpaka unamaliza. Mahujaji leo wanarudi Tanzania, wako na japokuwa wengine afya zao haziko sawa, lakini alhamdulillah wako wazima, na inshallah Mwenyezi Mungu namuomba mpaka Tanzania tunatua wawe salama salmini.
Mashallah. Hajat, wafuatiliaji wa Al Azhar TV Tanzania wanataka kujua haji ya mwaka huu ilikuwaje ukilinganisha na haji zilizopita?
Mimi nitasema kama as M2 Travel ilikuwa nyepesi sana, japokuwa changamoto katika safari yoyote haikosekani, hasa safari ya haji, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa uwezo wetu ni kwamba tumeweza kuitekeleza inavyotakikana, mpaka tunamalizia alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndio kikubwa.
Mashallah, mashallah. Hajat, wito wako kwa watu ambao hawajatekeleza ibada hii ya haji adhim, wito wako ni upi Hajat?
Mimi kwanza nitawaambia wajitahidi kwa uwezo wao, insha Allah by mwakani, yani ile hija mwakani tayari Wizara ya Haji kuanzia sasa hivi washatufanyia planning za kufanya hija mwakani.
Inshallah.
Kwa hivyo nawaomba tu waje wajiandikishe haraka iwezekanavyo, ili wapate kufanyiwa hija yao kwa ukamilifu unavyotakiwa.
Hajat, ofisi zenu Tanzania ziko maeneo gani?
Ofisi zetu zipo hapa City Mall, ghorofa ya kwanza, office number F3 imeandikwa M2 Travel City Mall, ipo karibu na usafiri wa mwendokasi DIT, tuko hapo na wapi wanaita soko la Kisutu.
Mashallah.
Naam,
Hajat, unaiacha Saudi Arabia leo tena unaondoka ukiwa katika mji mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina, Al-Madinati Munawwara, Madina yenye nuru, ambayo kasida ya Tala al-Badru alaina iliimbwa hapa kwa mara ya kwanza wakimpokea Bwana Mtume.
naam, wa Madina. Naam, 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 naam.
Unadhani una mpango wa kurudi tena karibuni au mpaka haji ijayo?
Inshallah, inshallah, panapo majaliwa sisi tunafanya grupu za umra pia, hija ndogo zile umra pia.
Oh, mashallah, mashallah,
Kwa hivyo panapojaliwa soon hija ndogo pia itafunguliwa. Kwa hivyo mahujaji tunaomba karibuni kwetu upate huduma kwetu nzuri. Ukitaka kwenda na group, ukitaka kwenda peke yako, zote ni possible.
mashallah.
Naam.
Hajat, unadhani kwa nini Watanzania wanahitaji kusafiri na taasisi yako ya M2 Travel?
Mimi nitasema kwa ajili ya huduma nzuri.
Mashallah.
Karibuni sana, tunajitahidi kwa uwezo wetu tupate huduma nzuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie sana kwa kila kitu, na mahujaji wafanikishe ile ibada yao inavyotakiwa.
Mashallah.
Naam.
Unajisikiaje Hajat kuacha huo mji?
Leo hivi.
Nalia, lakini sasa ndo sina jinsi, inabidi kwanza twende nyumbani.
Mashallah, mashallah.
Naam,
Unadhani ukienda nyumbani nani unataka awe mwanzo kumuona ili aweze kupata hizo baraka zako ambazo umetoka nazo huku?
familia yangu naimisi sana wote wote, wajukuu, tuna wajukuu, mume, eh?
Nani specifically? Familia ni baba, mama, watoto na kila kitu. Nani specifically? Umemweka mtu maalum wa kumkumbatia pale airport?
Yes, naam, mume wangu atakuja inshallah,
Nani huyo? Mashallah, mashallah. Hajat, kwa kweli umekuwa shupavu, umekuwa imara kwa miaka kadhaa ambayo unasimamia shughuli hizi za haji.
inshallah. Alhamdulillah,
Uko peke yako, lakini kama uko peke yako hautetereki, manake Bi Mariam ni kwa maana ya Mariam na maana ya tafsiri ya jina hili, wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farajaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimatiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina.
alhamdulillah. Naam, naam, alhamdulillah.
Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu akimsifia Bi Mariam. Bi Mariam ulikuwa unahojiwa na mtangazaji wa Al Azhar TV Tanzania kutoka Madina, Ashim Makka. Hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhair.
Amin, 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 amin,
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
amin.